Jeshi la polisi limetoa taarifa ya uchunguzi kuhusiana na tukio la kushambulia kwa risasi linalomhusisha msanii wa muziki wa Bongo Flava na mgombea udiwani wa kata ya Ngarenaro Abdulaziz Abubakar Chande maarufu kama Dogo Janja. Na taarifa ambayo imetolewa kwenye mitandao ya kijamii ya polisi nitakusomea kama ambavyo imeandikwa hapa. Jeshi la polisi mkoani Arusha limesema linafanya uchunguzi kuhusiana na tukio la mtu mmoja aitwaye Bakari Halifa Daudi mwenye umri wa miaka 18, mkazi wa Sombetini jijini Arusha, kujeruhiwa kwa kupigwa risasi mguuni. Akitoa taarifa hiyo leo, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Justin Masejo amesema uchunguzi wa awali umebaini kuwa tukio hilo lilitokea Agosti 23, 2025 muda wa saa tano na nusu usiku huko katika maeneo ya Sombetini jijini Arusha. Kamanda Masejo ameendelea kufafanua kuwa wakati Abdulaziz Abubakar mwenye umri wa miaka 30 ambaye ni Dogo Janja mkazi wa Levolosi jijini Arusha akiwa anashuka kwenye gari alidai kutaka kuvamiwa na Bakari Halifa akiwa na mwenzake kwa kutumia silaha ya jadi, hali iliyopelekea kutumia silaha aliyokuwa nayo. Jeshi la polisi mkoa wa Arusha pia linawashikilia watu wawili kuhusiana na tukio hilo ambalo limesema bado linaendelea na uchunguzi.